Wanaita presenter Tito. Leo niko na
Nisa pamoja Manu Psycho Manu Ngong mwenyewe.
And welcome back and back and back to Urban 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 Vibes.
Vibe.
Eti kuna nini? Kuna nini? Kuna jambo.
Alo, ai, ai.
This gender bana. Hii gender nasumbua bana.
Bana wanasumbua bana huku nje.
Eti ni aje unapiga kiwa gari ndio mtoto apate support.
Unaharibu kazi.
Man, hiyo akili
Hiyo time
una imagine hiyo pesa atatumia kuunda hiyo gari ya wenyewe.
gani ni much expensive? Fee ama gari?
Kuna vitu zingine unafaa to reason. Na unapata huyo driver ndo alipigwa. Juu sahii literally sahii mambo mingi GBV ina favor sana girl child.
Kabisa. Ah, boy child, wamesahau boy child.
Man, boy child huku tunaumia.
Boy child tunaumia. Boy child tunaumia huku nje.
DJ Chite anakuambia aje?
Oh boy child, boy child, oh boy child, boy child.
Boy child huku nje tunaumia vibaya sana. Na sijui tutafanya aje. Inabidi tu wanaume, boy child huku nje tujitume. Umeona?
Itabidi.
Tujitume like kama kuna mtu wa kutufightia, who else? Itabidi tujipiganie sisi wenyewe. Ama una opinion yako unasema kuhusu aje kuhusu hiyo story?
I mean, naye kuhusu hii story janibamba kabisa, jinsi ambavyo huyu mwanamke alijifanya pale hivo. Unajua ameenda pale, yeye anadhani anatoa hasira lakini amemharibia kazi, ameharibia udereva kazi kabisa. Sasa we imagine wewe unirudishie gari yangu umeleta ka windscreen imepasuka, nitakupea tena utoke nayo?
Zi, hapo mwanzo
Wewe unaweza nipea nitoke nayo?
hadi hapo mwanzo mshahara inakatwa.
Hmm?
Hapo mshahara mwanzo inakatwa. Alafu kitu kwa na suspectiwa ni fare. Tulikuwa tunadhani ana complain kuhusu fare, but sasa hii polisi wamekuja wazi wamesema alikuwa ana complain kuhusu huu mjamaa amprovide mtoto wake school fees, ajishughulishi kama mwanaume, afanye zile responsibility.
Kabisa. Mm.
Lakini before you do something, think twice.
Think twice.
Unaona? Pride comes before a fall. Ushaona? Unaweza fanya kitu, unaona unadhani umefanya kitu, umejenga jina, wewe ndo kusema sasa umebomoa gari, wewe ndo umeenda hadi kazini ukamchafulia jina.
Mm. Wewe ndo unajua challenge.
But wewe ndio unaifanya majembe hapo hivyo.
Jembe.
Man,
Meka mawe kwa windscreen.
sasa angalia mjamaa sasa inabidi sasa hii, okay, umeongea sasa, umepiga, umefanya hiyo sarcasm yote. So boys anafaa afanye hiyo support ya mtoto na sasa hii mshahara wake inakatwa. Let's say huyo boys ana receive kama ikienda sana 5K,
By the way, Tito, sidhani hata kama boys mshahara imekatwa. Mi nashuku sahii ni kama hana kazi. Hana kazi.
hadi utapata amewekwa ndani.
Sidhani kama ako na kazi.
Utapata hadi amewekwa ndani.
Juu lazima alipe fine kwanza.
Man, kuna vitu zingine the other our sisters tafadhali.
Nawe
Look before you leap. Wanasemanga hivyo wazungu.
Aye, wanasemanga hivyo kwa kizungu.
Man, think twice. Kuna vitu zingine unafanya hadi mtoto mdogo, hadi huyo mtoto wako hawezi fanya shit kama hiyo. Guys, hebu check out on this story afu mtuambie comment section.
Bure toka. Ai, mambo ingine hapa nimekuja kusikizia bana.
Ingine mwecheche.
Watu wako na pesa, mnatoa wapi pesa?
God.
Do.
Zaidi pia mimi nishukiwe. Mungu pia sisi tuko bana.
Dolare tu, yani ganji tu hivi tu pesa, yani sura ya Kenyatta kwa Walenje wapi haipatikani, tutatoa wapi?
Hey. Man. Wapi sasa mimi ndio.
Nimejaribu forex wapi?
What? Bro, what are you talking about, man?
Demo account inaingia.
Hey, kijana, kijana unafanya forex?
Nikiweka nimejaribu, si ile ya nyuma, wachana ile ya nyuma.
Oh, wajua unaongea forex. Be
Wachana ile nyuma,
What are you saying?
specific bwana.
wachana ile nyuma.
What is he saying?
Oh.
Forex yenyewe tumejaribu wapi?
Machine.
Inaenda, imeshindwa.
There's this guy.
Una bet muhindi anaenda nayo analipia mtoto school fees.
Aviator ina
Ndege juu.
wanafanya
Imekata hivyo.
mekata. Kuna huyu mtu. Ni mtu. Nebs.
Sidhani kama ni mtu huyu jamaa.
Huyu si mtu.
Huyu jamaa si mtu.
Tumuite aje?
Tatoka huyu jamaa ni Kinyamu.
Kinyamu, Kimoda.
Kinyamu Kemoda.
Endonganye.
Kijana mwenye pesa.
Si pesa pekee. Pesa mingi.
Hela
Hadi mpaka watu wanaingia wanaanza kumquestion anatoa wapi pesa.
anatoa wapi?
Ama ako Lumi.
Sidhani kama ni Ulumi huyu jamaa.
Jukaa forex inasemekana hayuko, ako wapi?
Ilumi hayuko.
Hafanyi kazi na gava. Ama anafanya kazi na gava? Sidhani.
Maybe yeye ni president chini ya maji.
Yaani watu ama yeye ni prezo na hatujui.
Anaweza kuwa preso.
Ama yeye ndo makateli tunasikianga wakiongelea.
Ama wako related.
Pengine ni kuzoea nani? Huyu boys watu mpaka ameenda watu wamebidi waulize pesa anatoa wapi.
Hey, kijana tu atulink.
Aka come up.
Atulink.
Akakam na respond. Ajua aliambia aje? Anafuga majini. Anafunga majini ama anafuga majini?
Anafuga.
Si kufunga.
Afungi? Kufunga kwani unaweza shika jini na kamba ufunge funge?
Mimi nadhani anafunga majini. Unajua ukifunga jini kuna ile movie ya inaitwaje? Hii yenye jini kwa unasema tuishi yako, anamfungia kwa chupa.
Oh, ule unasugua mara tatu hivi jini inatokea.
Ama pengine ako hiyo, ako kwa cult hiyo, ama ilikuwa cult.
Lakini unajua jini ya kizungu na ya Kiswahili ni tofauti.
Wait a minute. Jini ya kizungu na ya Kiswahili ni gani tofauti?
Jini ya kizungu inakugrant wishes.
Ya Kiswahili?
Inakuletea mikosi.
Hapana.
Kabisa.
Mimi natoka Mombasa bwana. Kuna watu wanachukanga majini wanaweka kwao inawasaidia.
Kuna. Mbona inaitwa majini?
Ndio anakaa ndani ya maji.
Inamsaidia ikitesa mwingine.
Anaitwa majini ndio anakaa ndani ya maji, anaitwa majini.
Ndani ya maji, majini.
Unaona kimijikenda? Mijikenda tunasema, unaona ukiwa ndani ya maji, ukienda kuchota maji wanasema majini, unaenda majini.
Uko majini. Kwa hivyo inaitwa jini kwa sababu iko jini.
Sasa huyu anakaa ndani ya maji. Sababu huyu mtu amesema anaitwa Nebs.
Nimekuelewa basi.
Anasema pesa yake anaitoa kwa sababu ya kufunga majini.
Saa zingine ni ukweli huyu.
Huwezi jua, you never know.
Maybe ni ukweli.
Lakini cheki wewe fanya lako bana, acha question worth ya mtu.
Lakini majini.
Lakini even though si mbaya, lakini you do your part bana. Guys, hebu check out on this story. Alafu mtuambie comment section. Na kama kuna mtu wa forex, kuja ufunze huyo jamaa juu yake ilibako.
Imebako. Nahitaji classes, serious classes.
Anahitaji classes.
MDM. Tujaribu tuone tutaomokea wapi.
Anaitwa Mangong Psycho.
Manungong mwenyewe psycho.
Au sio?
Au sio? Aya, alafu kuna msanii mmoja wetu Mkenya mwenyewe kwa jina la Big Baba.
Big Baba.
Ushaimsikia wewe Big Baba?
Bazoo.
Ushaisikia Bazoo?
Anakanga hivi.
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 Breeder LW mwenyewe.
Ni kuzo OG. Ni kuzo OG.
Ai, mimi naona hata nikae ndo baba wa OG.
Ati napiga simu.
Na ashiki.
Ayo. Ukimpigia hizi shika lakini.
Huyu jamaa anaweza shika.
Ukimpigia anaweza shika. So uombe collabo bana.
Breeder.
Omba collabo.
Breeder one day tutafanya collab na wewe. Usijali.
Unasikia Breeder?
Tutakuwa hata na beef.
Ili mfikie Breeder.
Inshallah tutakuwa na beef.
Kama ile ya Toxic na nani?
Yetu itakuwa moto, achana na ile.
Lakini ile kitu ilikuwa scripted ile bana.
Ile ilikuwa scripted ile kabisa.
Ilikuwa scripted.
Itakuwaje? Maurugwash alikuwa video vixen wa Brooklyn Boys.
Waburu. Alafu tena yeye ako side na nani?
Na Toxic tena.
Ilikuwa scripted.
Tena nawasifia ati hao ni majamaa wangu wa drill wanachapa kazi safi.
Lakini it's good kwa game. Kwa game lazima kuwe na beef, lazima changamshe nani?
But imesaidia game yenyewe.
Fans.
Sasa ukiangalia pale YouTube number 1 ni Mkenya.
Sasa Mkenya.
Most streamed Mkenya number 1.
Unaambiaje wasanii? Unaambiaje wasanii wenzako kama wewe?
Wasanii wenzao kama mimi ni kujituma, usikufe moyo, kenye unatoa at least imba kenye unafanya. Unajua hapo ndo tunakosea, uimbi kenye unafanya.
Manu.
Unajaribu kuimitate, imba kenye unafanya ama kenye unapitia.
Mangong. Mangong. Wewe unaongelea kuhusu wasanii. Umesema ni msanii.
Nimesema hivyo.
Kuna kitu inakuja hatujui, ama kuna kitu umetoa tuone kazi yako.
Wacha nikwambie, hata si kitu, vitu.
Vitu.
Vitu zinakuja hii mwaka. Stay tuned pale Manu Ngong, Manu Psycho YouTube, musubscribe. Vitu zina drop, mufollow kwa all social media platforms at Manu Ngong, Manu Psycho mwenyewe.
Sasa juu ya hiyo story tuchapie verse.
Verse moja.
Verse 2 moja. So ni msanii, chapie verse.
Kwanza, kuna kama kweli unanipenda. Sin kwa sin niko unseen. Kwa sin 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 niko unseen. Kwa sin sin tunapiga kimangoto. Sin to sin.
Ah, we ni basi, ni ba, ni ba. Wache ende YouTube wajiangalie.
Ai, YouTube hapo mjiangalie.
Wache ende YouTube waangalie, wache ende YouTube. Usitatize sasa hivi. Lakini story ya
Breeder. Bas, tuachane na story yangu sasa. Breeder mwenyewe Big Baba ametuambia hapa ati mixtape yake ambayo inaitwa Breadwinner. Dropping soon, Breadwinner.
Yaani hiyo ni italeta bread.
Bread.
Unaona ile bread tunaomba kila siku.
Ndio itamletea the daily bread. Breadwinner.
Acha tungoje tuone kama itakuwa ingine mweche, itakuwa moto ama itakuwa
Na mwaka huu wasanii wameamua, Mejja alishaangusha ile yake mtoto wa Adija, Toxic pia
Man. Mtoto wa Dija.
Hii album nasema hivi.
alisema.
Kama unaweza sikiza kitu 5, kama unaishi kwa apartment, uko juu ya Rooftop.
Rooftop.
Kama uko na moti, ena mali unaweza ona ka sunset, usikize hiyo album. Nilitengeneza nikifikiria tu J Ride Music.
Toxic pia alisema hii mwaka anatuangushia vida 40.
By the ni Toxic alienda mashow majuu.
40. Qatar.
Anaenda Qatar ba.
Anaenda Qatar.
After ile beef.
Na bado siku na wao huko, atafaulu kweli, atarudi?
Basi tungoje tuone.
Wacha tuongoje.
Wasitulie nani wetu bana. Yeye ndio champe kwa hii game.
Arudi tu. Lakini hata anaweza baki nichukue spot yake. Ama mnaona aje mafans?
Huyu ndio yani tuna lakini usituangushe. Unajua unaweza enda hivyo tu upcoming wanakuja hivyo, wanakuja hivyo, wanafika pahali wanapotea kwa game.
Siwezi waangusha. Ka stima.
Wasio. Guys, check out on this.
Kuna ugonjwa mpya na ni verse za Big Baba. Vile you go viral, I need a health cover. Nafanya magalao natingiza frumbanya. Zina vibrate kama ufa zanganya. False nine, false nine, free to roam and attack me na metro si Masaya.
Tuingie Runda.
Kwenyewe sasa kwa mabombe.
Kwa mabombe.
Wenye do.
Wenye pesa. Wenye nchi. Unajua kuna wananchi na wenye nchi.
Ai, hao sasa ndo wenye nchi.
Hao ndo wenye nchi sasa. Alafu sisi ni wananchi sasa.
Hao ndo wenye nchi. Si nani wananchi.
Hiyo ndio tulikuwa Runda.
Kule Runda. Kwa mabombe, yani walami, yani wale ukisikia shengo na boronja huko, yani ni safi, wachana na hii yangu. Sheng imekorogwa na kizungu hivi, Kiswahili sanifu mpaka unashangaa. Wa!
Ai, Kiswahili wapi? Ongea Kiswahili wapi?
Ai.
Ongea Kiswahili.
Ni leo.
Wewe Kiswahili watoe wapi?
Sheng imetoka majuu.
Kule ni kizungu, kule ni kizungu. Wanaita slang.
Slang.
Wanaongea slang.
Slang, waongee sheng, slang.
Unaona? Waongee ni slang. Sheng ni yenu sasa.
Sheng naye ni yetu.
Watu umoja.
Umoja, Dandora, Kayole.
Runda ni slang. Hiyo tukubaliane. Detective wameingia hizo maeria. Wakatoka na suspect wangapi? Wawili.
Wamewapata na manini?
Mamenje bana.
Na lapi, usisahau.
Malapi
Yaani ukiangalia zile simu wale majamaa walikuwa nayo, si iPhone, si Tecno, si Samsung,
Masimzengu, wajua wametoka kutoka, unasikia?
si MacBook.
Wametoka kutoka mabombe.
Mambo.
Hiyo ni kweli.
Sasa kumaanisha mimi sina akili kwa hii story.
Andika hiyo itakusaidia. Andika hiyo hapo itakusaidia.
Hiyo ni kweli.
Andika.
God have mercy
Hiyo ni kweli.
Andika.
upon us.
Mrada hiyo. Hiyo andika itakusaidia.
Nimerada hiyo. Nimerada hiyo, hiyo itanisaidia.
Andika itakusaidia in future.
Hiyo nimeandika. Iko wapi kalamu? Nako na kalamu. We, producer.
Utaandika utaandika baadaye.
Nitaandika baadaye, nitaandika baadaye.
Wametoka kutoka mabombe. So obvious kutoka nao huko si katululu.
Yaani vitu mali safi safi.
Si kale unafanya usiku unasikia
Vitu zimekuwa imported.
kitu mali mazee nafanya trace.
Majamaa, nikaa connection yao ni mzuri, rada yao ni safi.
Mazee niache kutembea na kabambe bana. Hiyo rada.
But nikawa kuna connection huko ndani juu.
Juwezi ingia hivyo hivyo huko.
Ndio ingie place ka Runda jamaa. Runda mtu yangu.
Lazima ukuwe na ma roots. Ma connections hivi.
Uinzagi tu huko ndani uanze kupiga ma 1 2 1 2 1 2. Ni noma.
Lakini kuna Malcolm aliongelea juzi nilikuwa naona maposti za Malcolm kuhusu watu wase hawa wezi wenye wanaibanga
Machaji na manyonyo zingine mwecheche. Nakwambia siku hizi watu wachaji na magwangi. Juu gwangi akikuround anakufanya fanya ile mbaya.
Sasa kaka boy manze kalikuwa kanapiga koto hiyo nyumba. Ametolewa tu akamwoniaje, wacha hapa juu ya mabati bana jo. Aone kama anaweza jiokoa jo. No escape. Akijaribu tu kushuka pale hapo chini.
Wenye wanaibanga mavitu. Watu wanafanywa vibaya.
Ama jamaa, lakini
Hebu guys, hebu check on this. Alafu tuambie comment section, je, ingekuwa wewe ungefanya aje?
youths to change. Tusare crime, tusome hadi.
Guys, mi I prefer usake vitu ukuwe na do yako.
Heri tusome.
Unajua hakuna kitu tamu kama kukula jasho yako, lakini si ni jasho pia.
Nakwambia lakini jasho yangu inanuka, unadhani naweza kuwa tamu kweli?
Ndio maana nyinyi ndio mnaindia runda.
Venye jasho ni kali inaweza kuwa tamu, wewe unasema ni hebu sikia, hebu sikia, hebu sikia.
Ah, mi hadi siwezi kubali. Mi hadi siwezi we, bana.
Ati jasho, ai.
Tulia bana. Sasa nikuwe na mafua. Hadi nikaa nimeanza kushika mafua bana.
Bye, pole pole.
Hey, lakini guys, hey, jasho yako ni strong.
Na unasema jasho yako ni tamu.
Mtu wangu ni mbaya. Eh? Okay.
Jasho ni tamu.
Mi hadi ningekuwa sasa sikubali kula jasho yako.
Siwezi kula jasho yangu lakini.
Hey, hey, hapo na manzi yako ana survive aje?
Lakini itabidi. Ako.
Ama uliachwa? Hiyo ni story nyingine tuongelea. Acha tu tuongelea next time. Guys, check on this story ba. Msare crime, vile Manu ameambia. Rafes DJ Mo.
Alafu sasa kuna wale majamaa wangu wa form, eh? Wale wa kubanjuka za kuzitoka tu za hapa tu, ende,
Watu hapa tu. Lakini hii ni ya maroots.
Lakini ni ya roots tu, si mnajua wasa wa roots, watu wa Mboginare sasa,
Wale wase wa maroots. Sisi sasa. Unajua hizi roots ni doba za watu wametulia.
Bas.
Wenye akili imetulia. Sio wale wa kurukaruka wa mahype. Hii kitu ni polepole na kukatika.
Hakuna hapa cha kuhype. Hapa ni mdogo mdogo tu, mamiondoko tu.
Hii weekend on Sunday
Volt launch kwenyewe.
kina Roughest DJ Mo. Na nani tena?
Ai, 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 hao vijana ni wanoma.
Ama DJ.
Hao ma DJ ni wanoma. Yaani jamaa akipiga kichi kichi kichi.
Ni hapa tu. Ningekuwa na topa, topa yangu iko wapi?
Ulibeba kweli? Sidhani kaa iko.
Niliacha wapi?
Sidhani kaa iko, uliacha topa.
Wale wa matopa hapa tu, hapa hapa na kuruka maroots. Msikosekane hapo. Hii ukikosa hii nikuite aje? Wewe oh, usikose hii.
Ah, hii usikose.
Kosa uchekwe.
Hii ukikosa unachekwa.
Eti iko wapi vile?
Kwanza kwa, ebu, unajua inafaa tucheke wenye washakosa.
Tuwacheke mapema.
Tuwacheke mapema, si ndio?
Lakini mimi nakuanga kicheko mbaya. Kuna mtu atajiua hapa.
Ah, kicheko yetu naye ni mbaya, mtajiua.
Unaona kuna mtu atajiua vibaya sana.
Mtajiua. Lakini ukikosa ushachekwa.
Guys, msikose hii.
Ushachekwa.
Itapatikana Sunday Volt Launch. Sawa?
Mtokee.
Kutakuwa na DJ Roughest, DJ Mo. Nani tena? DJ Chronics, anaitwaje? Ndio kizungu na ya kwetu.
We, kizungu na sio kwetu.
Na DJ Tofas.
Tofas mwenyewe.
Guys, don't miss this. Check out on that.
Shukran leo kwa kutupatia time yenyu. Fike pale chini, finya hiyo subscribe button, gonga kengele, pata notification, follow machaji hapa hivi. Kwa majina ni Manu Psycho, Manu Ngong mwenyewe, all social media platforms, TikTok, Twitter. Oh, siku hizi inaitwangwa X, si ndio?
X.
X.
Najua umekataa kusema X, najua X wako.
Na hizo
Wewe mfollow kila kwa social media guys. Msisahau kusubscribe sawa? Wanaita presenter TITO, alafu mmesalimiwa bana, nimesahau kupitisha salamu, poleni. Manyims Ivy mwenye tunakanga na yeye hapa hivi.
Leo yuko.
Amasalimia.
Leo yuko.
Adios.
Mmemiss.
Wamemiss.
Ay, wamemiss.
Guys, adios muchachos.